لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, jumuiya ambayo inawaleta viongozi wa dini mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania, nimekuja kuwasilisha salamu za huzuni kubwa kuungana na ndugu zetu wa Shia Ithna Ashar juu ya kumbukumbu ya Maqtal Hussein ibn Ali radhiyallahu anhu. Tunapokumbuka kuuawa kwa Sayyiduna Ali, kuuawa kwa Sayyiduna Hussein ibn Ali, tunakumbuka jambo kubwa sana. Tunakumbuka kuzikwa kwa haki na uadilifu, kufichwa upendo ndani ya jamii. Tunakumbuka Imam Hussein ibn Ali kama mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyelelewa fi baiti nubuwa, katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mahaba makubwa, kiasi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ana min al-Husayn wal-Husayn minni, kwamba mimi natokana na Husaini na Husaini anatokana na mimi. Katika wajukuu zake ambao alikuwa akiwapenda mno, mjukuu ambaye alijifunza mafunzo mazuri kutoka kwa babu yake ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tunapokumbuka dhikra ya Maqtal Hussein, pia tunakumbuka dhikra ya Ali Baiti Rasulillah, kukumbuka watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Hussein min Ali Baiti Rasulillah ni katika watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake tunauhisha na kuutangazia ulimwengu kwamba nasaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yenye kuendelea. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumsikia yule kafiri pale Makka akimkabili Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwita ya abtar, ya munqati'an nasli, ewe ambaye kizazi chako ni chenye kukatika, kwa sababu tu aliona akiwa na watoto wake wale watatu Dhukur, Abdullah wa Qasim wa Ibrahim, akaona kwamba kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni chenye kukatika, na jambo hilo lilimhuzunisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu aliteremsha sura nzima, suratu Al-Kauthar, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna a'tainaka al-Kauthar, Muhammad, sisi tumekupa wewe al-Kauthar. Alipoulizwa Wa mal kauthar ya Rasulullah? Akasema nahrun a'tanihi rabbi fil janna. Kauthar ni mto ambao alionipa Mola wangu mimi peponi, amepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamwambia fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Yule ambaye aliyekukabili kwa namna mbaya kwamba wewe ni mwenye kukatikiwa nasaba, yeye ndiye mwenye kukatikiwa nasaba. Kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitaendelea. Na kupenda ali baiti Rasulillah ni wajibun, si jambo la khiari, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha Waislamu wote, masunni na mashia, juu ya kuwapenda ali baiti Rasulillah. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, allimu auladakum ala thalathi khisalin, wafundisheni watoto wenu juu ya mambo matatu. Jambo la kwanza Mtume akasema hubbi nabiyikum, wafundisheni watoto kumpenda mtume wenu Muhammad. Watoto wafundishe mahabbatu Rasulillah, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la pili akasema hubbi ali baitihi, na kuwapenda watu wa nyumba yake Mtume Muhammad. Yule ambaye hana mahaba ya ali baiti Rasulillah, kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si katika Waislamu. Mu'min wa kweli ni lazima apende ali baiti Rasulillah, na katika jumla ya ali baiti Rasulillah ni Hussein ibn Ali, na kusikitikia maktali yake namna alivyouawa ndiyo kufadhilisha na kutukuza uzao wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la tatu wakasema watilawati alquran, na kusoma Quran. Tuwafundishe hayo watoto wetu, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwapenda ali baiti Rasulillah, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kupenda Qur'anul Karim, kupenda Qur'ani tukufu. Idhan jambo hili la leo ni jambo kubwa, na mimi ninasema siku zote, ana sheikhun min as-sunna, mimi ni shekhi wa kisunni, lakini ninakuja kuchanganyika na ndugu zangu wa kishia. Kwa sababu ipi? Kwa sababu ya kuleta wahda, wahdatul umma al-islamia, umoja wa umma wa Kiislamu, na hasa akikumbukwa ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Adaul Islam, maadui wa Kiislamu siku zote wangependa kuwaona mashia na masuni wakibughudhiana, wakiuana. Hiyo ndio furaha yao. Tukatae fikratul yahudia, fikratu adaul Islam, turejeshe mapenzi kati yetu na kuheshimiana. Ikhtilafu zilizopo kati yetu ni ikhtilafu zitaendelea kuwepo, wal ikhtilafu jaiza aqlan wa shar'an, ni lazima tukhtalifiane, lakini sisi ni watu wa imani moja, kwa maana nu'minu billahi wahda wa nu'minu bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ala annahu rasulullah, wa nu'minu bi kitabillah wa nu'minu bil malaika wa nu'minu bil qadar. Sote sisi ni watu wa imani moja, tunatofautiana katika mambo madogo, lakini wahda katika umoja wa umma wa Kiislamu ili ni jambo kubwa sana. Tuendelee kushikamana ili tusiwape nafasi aadaul Islam, maadui wa Kiislamu. Nimalizie kwa kusema kama alivyosema mwenyekiti wangu Muhammad Dewji, nare takbir, pia nare Haidari. Mashaallah, ni maneno mazuri haya, pia hahitaji salawa. Ndugu yangu Sheikh Jalala akifika hapo anasema hii pia inahitaji salawa. Salawa. Wallahu waliyu tawfiq, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante Sheikh, ile maneno yako ni hikma nzuri kwetu.